Jonas Savimbi anakumbukwa kuwa mpiganaji wa UNITA huko Angola. Alikuwa mwasi na kupinga utawala wa Agostinho Neto sawa na Eduardo dos Santos. Lakini muhimu kutaja ni kwamba Kenya ilikuwa sehemu ambapo juhudi za kwanza za upatanishi wa makundi hayo ilifanywa huko Nakuru. Mimi ni Paul Nabiswa.
The destiny of millions of Angolans depend on the outcome of this crucial meeting. We cannot afford to fail our people. Brothers, I have been following the recent events in Angola closely. I have been saddened at the temporary disunity amongst you.
What we are interested on that, it's not what the Russians and the Americans may decide, what the South Africans and the Cubans may do. What we are interested is to talk directly to the MPLA, because we feel that the Angolans have the responsibility of finishing the war in Angola in order to work for the well-being of our country.
Vita vya Angola vinaweza kutajwa kwa jina la pili kama Jonas Savimbi, kwa sababu hadi mwaka wa 2002 alipofariki ndipo hivyo vita viliisha.
Alikuwa mtu wa tafrani na fujo katika siku za uhai wake. Watu walimtafuta na kumshabikia, hususan alipojenga jeshi lake la UNITA.
I think this is just what all of you journalists, you can call me pro-China, as I was called before, you can call anything. To be pro-West or not, it's not me who said so, it is you people who are saying so.
But you're more to the west than you are to the east. I think that's a fair way of summing you up.
I think I don't agree very much about that. I am pro-Angola. I am here fighting for Angola. I'm not fighting for anybody. And I think everybody should understand that I will not accept to serve any other interest than that one of Angolans.
Jonas Malheiro Savimbi alizaliwa Mnhango mkoani Mexico, mashariki mwa Angola, Agosti 3 mwaka 1934. Alianza masomo yake katika shule za msingi zilizoongozwa na madhehebu ya wamishonari. Masomo yake ya shule ya upili ni huko huko Angola. Kanisa la United Church of Christ lilimfadhili kwenda katika chuo kikuu cha Lisbon, Ureno, na huko ndiko alikoanza mapambano dhidi ya ukoloni.
Huyu Jonas Savimbi akaenda kule Portugal, akawa ameenda kusomea udaktari, lakini baada ya muda mfupi akabadili nia, akaona asomee mambo ya sayansi ya siasa na mambo ya uhusiano wa kimataifa, diplomacy. Lakini akaanza kushiriki katika uchochezi wa kutafuta uhuru kwa nchi yake. Na ukumbuke nchi yake Mreno anaiona ni kama mojawapo wa mikoa ya Ureno, kwamba amekuwa hapo kwa karne 4. Sasa aondoke aende wapi?
Hukumu ya watu waliodhaniwa kuwa kiherehere kama Savimbi wakati huo ilikuwa ni kuwarejesha nyumbani, na Savimbi akarudishwa Luanda kwa kifungo cha nyumbani, lakini yeye alikuwa kaota ndoto za kuongoza Angola, nchi yenye utajiri mkubwa wa madini na mafuta, na kutoroka nchi hiyo wasije wakamkamata askari Wareno.
Hivyo basi walipokuwa wakijaribu Kumtafuta wamnase, akatoroka akaenda Uswizi. Huko ndiko alikomalizia masomo yake karibu mwaka nafikiri wa 64, 1964, na akawa wakati huo ni mshiriki wa karibu wa Holden Roberto, ingawa Holden Roberto mwenyewe tunavyofahamu ni kwamba alikuwa anaishi kule Leopoldville ambako siku hizi ni Kinshasa.
Savimbi alikuwa na uhusiano wa karibu na viongozi wa Kenya waliokuwa wakipigania uhuru wa nchi kutoka kwa mkoloni. Mwaka 1960 alihudhuria kongamano huko Uganda kwa niaba ya viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu wakati huo akiondokea Ureno. Kwa ushawishi wa Tom Mboya aliyemkutanisha na Mzee Jomo Kenyatta, Savimbi alishawishiwa kujiunga na chama cha Union of Angolan People na kuwa katibu mkuu. Mwaka uliofuata UPA na Angola Democratic Party ziliungana na kubuni National Front for the Liberation of Angola, FNLA. Savimbi akawa waziri wa mambo ya nje wa kundi hilo akiwa uhamishoni, lakini akajiuzulu mwaka 1964 alipotofautiana na mwasisi wa chama hicho Holden Roberto kutokana na kile Savimbi alichodhania kuwa uongozi wake ulikuwa ovyo.
Jonas Savimbi na Holden Roberto walikuwa wako pamoja, lakini muda si muda, Jonas Savimbi akamwona huyu Holden Roberto ni kama hatua zake ni za pole sana. Holden Roberto alikuwa karibu miaka 12 hivi kumzidi Savimbi.
With this,
Kwa kuwa Savimbi alikuwa na ubavu na ilhamu ya mapambano, Machi mwaka 1966 alipata mafunzo ya vita msituni katika chuo cha mafunzo ya jeshi cha Nanking huko Uchina na kubuni chama cha National Union for the Total Liberation of Angola, yani UNITA. UNITA ikazinduliwa katika kijiji cha Mungai mkoani Moxico huko Angola na kujistawisha kisawasawa, na moja kwa moja wadau husika wakashika silaha dhidi ya utawala wa koloni wa Reno na kushambulia kituo cha Kangaba, Savimbi mwenyewe akiongoza vita hivyo.
Aguentar quando? Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
UNITA ilikuwa inataka kushika dola na ikapigania kwa miaka 8 na kufaulu kumega sehemu ya mashariki mwa Angola na kuanzisha shule za msingi, vyama vya ushirika vya kilimo na kambi za matibabu nchini humo, miongoni mwa mambo mengine.
Kwa kweli yeye alikuwa ni askari wa vita na alipata mafunzo yake ya vita kule Uchina kabla ya kuja au kurejea nyumbani Angola baina ya mwaka wa 1964 na 66. Alienda kule Uchina akafunzwa jinsi ya kuwa askari kwenye mstari wa mbele. Kwa mfano, Holden Roberto yeye alikuwa amiri jeshi mkuu aliyekuwa uhamishoni. Yeye Jonas Savimbi alikuwa kwenye mstari wa mbele na alikuwa mkakamavu sio tu katika vita, alikuwa mkakamavu katika mavazi yake, alikuwa mkakamavu katika ubongo. Aliweza kuzungumza Kiingereza, Kireno, Kifaransa, Kijerumani na lugha nyinginezo za kienyeji huko.
Baada ya mapinduzi ya serikali ya Ureno Aprili mwaka 1974, UNITA ilikuwa ya kwanza kutia saini mkataba wa kumaliza vita na vikosi vya jeshi la Ureno vilivyokuwa Angola. Kisha FNLA ya Holden Roberto na People's Movement for the Liberation of Angola MPLA ya Agostinho Neto zikafuata mkondo huo.
Na huyu Antonio Salazar sasa kesha enda zake, utawala au uongozi umechukuliwa na Marcela Caetano.
Naye Marcelo Caetano anaendeleza sera zile zile za umabavu na msimamo ule ule wa mtangulizi wake ambao umeshamaliza zaidi ya miaka 40. Basi wanajeshi walifanya mapinduzi kule Lisbon. Walikuwa wanajeshi wale barubaru mwaka wa 1974, ninavyokumbuka tukisikia wakitangaza katika vyombo vya habari mwezi wa 4 tarehe 25 ndio hayo mambo yalitendeka. Na baada ya hayo mambo kutendeka, kwanza yalikuwa mapinduzi ya amani. Wanahistoria wanatuambia kwamba ni watu 4 tu waliofariki.
Mapinduzi haya ya Ureno yalikuwa na athari kubwa Afrika, hususan Angola, na viongozi hao watatu akiwemo Savimbi, Holden Roberto na Agostinho Neto akaelekea Ureno kwa hisani ya vyama vyao na kutambuliwa kuwa wawakilishi halisi wa watu wa Angola katika milango ya Januari mwaka 1975. Kukawa na makubaliano kuwa Savimbi na wenzake watengeneze serikali ya mpito pamoja na Ureno ambayo iliondoka Angola mwaka huo wa 1975 na kukomesha utawala wa ukoloni, na Angola ikawa jamhuri huru Novemba mwaka 1975.
Mreno aliondoka kwa ghafla bila mipango rasmi. Ikawa sasa Holden Roberto anasema mimi ndio kiongozi mpya wa Angola. Dr. Agostinho Neto anasema mimi ndio niko na makao makuu. Na yeye vile tumesema alikuwa na ushawishi kule Luanda na katika miji mingineyo mikubwa mikubwa. Na Luanda katika sera za Mreno kwamba hizi koloni za Kiafrika hazikuwa koloni, kwamba ilikuwa ni mikoa. Luanda ulikuwa ni mji wa tatu kwa ukubwa.
The threat is not only UNITA, it's the population. The Angolans, they did not fight the Portuguese to see the Cubans come in or Russians or somebody else. And then if it was not the support of the Cubans, NATO could not be in power today. I'm saying it, that even if, I'm saying if because I don't believe it, even if the Cubans left, the problem will not be settled. And even if UNITA could be wiped out, as they are saying, the Cubans could not leave. Because the Cubans are here to protect NATO. And I was very happy to learn that when NATO went to Zaire, he took the Cubans as his bodyguards.
Kabla ya hapo, Mzee Jomo Kenyatta aliwaita viongozi hao Jonas Savimbi, Agostinho Neto ambaye aliondokea kuwa rais wa kwanza wa Angola huru na Holden Roberto nchini Kenya na kuwataka wakomeshe vita na mzozo uliokuwa Angola. Mkutano huo uliofanyika katika ikulu ya Nakuru yapata kilomita 160 hivi kutoka mji mkuu wa Nairobi, Kenya, ulifuatiliwa kwa karibu.
I have been saddened at the temporary disunity amongst you. This has inevitably filtered to your followers. I am honored again that you have come here so that we can exchange views on how the problem facing Angola can be resolved.
Wakuu hao kwa niaba ya watu wao walikubaliana kusitisha vita, ila walipofika Luanda walirejelea katika vilinge vya mapambano na kusababisha maafa zaidi.
As far as fighting is concerned, for us, the Cubans or the Russians have no right to kill Angolans.
But does this mean that you prefer South Africans fighting in Angola to Russians and Cubans?
I don't prefer anyone. I prefer the Angolans to be left alone so they solve their problems. But when we have a puppets Like Neto, who will call on his masters, the Russians and the Cubans, we have to get aid from anyone who will help us to defend ourselves.
Utawala wa Agostinho Neto uliendelea kupata wakati mgumu kukabiliana na Jonas Savimbi ambaye alikuwa akajihami kwa hali zote.
Alipofariki huyu ndugu Agostinho Neto, Jose Eduardo dos Santos bila shaka ndiye aliyechukua, na juhudi hasa chini ya Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika ulijaribu kulete amani Angola, lakini isingewezekana wakati wote ambao vita baridi vilikuwa vinadumu ulimwenguni. Upepo wa pili ulianza kuvuma mwisho mwisho wa miaka ya 1980 kia 89, mwaka wa 90 ndio tunaona ule ukuta wa Berlin ukiporomoka.
Haikuwa rahisi pia kwa Savimbi kukabiliana na serikali ya MPLA ya Eduardo dos Santos, kwani alipata msaada mkubwa kutoka kwa maelfu ya vikosi vya jeshi kutoka Cuba waliokuwa wakiungwa mkono na muungano wa Sovieti wakati huo.
I think when the Cubans came here, all the Americans and the French and everybody, the British, they saw them coming. So nobody has tried to stop them. And I don't think that it is really for them Angola has such an important strategic value. If it had, I think they could have prevented them to do that, because it was done during the day, it was not during the night.
Yes, but 27,000 Cubans in Angola now is a...
27,000 is a lot. It is why I don't believe at all that any amount of money given to NATO will force them out. It is not. They will not go.
UNITA kwa upande wake ilikuwa inasaidiwa na serikali ya ubaguzi wa rangi ya Afrika Kusini na Marekani chini ya Rais Ronald Reagan. Na kwa sababu hiyo Savimbi alifunga safari hadi Marekani kukutana na Ronald Reagan aliyesema kuwa UNITA ilikuwa inaendelea kushinda na kuleta ukombozi Afrika. Baada ya Holden Roberto kujiondoa kwa siasa na kujitenga na ushirika wa rais wakati huo wa Zaire Mobutu Sese Seko, Savimbi alipata hifadhi ya hisani kwa Mobutu na rais wa Ivory Coast wakati huo Felix Bogni, ambao walijenga msingi imara wa kidiplomasia na biashara kwa muda mrefu. Savimbi alikuwa na ushirika wa karibu na viongozi wa magharibi na wanahabari wa kigeni ambao alikutana nao msituni katika makao makuu ya Jamba, mwisho wa kusini mashariki mwa Angola, ambapo mapambano dhidi ya ukomunisti yalikuwa yameshika kasi. Pamoja na kuwa alionekana kuwa mwanamapinduzi halisi kutokana na juhudi zake za msituni haswa dhidi ya Wareno, wakosoaji wake wanadai kuwa nyaraka zilizochapishwa zilionyesha kuwa alikuwa jasusi wa Ureno wakati huo na yeye ndiye aliyekuwa akiwapa habari ya vita na kupewa kitita. Nguvu za Savimbi zilizidi kumegwa baada ya muungano wa Sovieti kuvunjika mapema ya miaka ya 90 na kukawa na mapatano kati ya rais wa Marekani wakati huo George Herbert Bush na kiongozi wa Urusi Mikhail Gorbachev. Savimbi akaona haja ya kuwa na amani kwa sababu kadha. Kwanza, vita vya Afrika Kusini vilikuwa vimeisha na Mandela alikuwa kaachiliwa huru, na pili, alikuwa amezidiwa nguvu. Mkataba wa amani wa Bicesse Ureno ukafanywa kati ya Savimbi na rais wa Angola Eduardo dos Santos kusitisha vita na kuandaa uchaguzi wa mwaka 1992. Savimbi alirejea Luanda baada ya miaka 15 na kuanza kampeni akitaka kuwa rais, na uchaguzi ulipofanywa Savimbi alikataa matokeo na vita vikazuka tena, akakimbilia mji wa pili kwa ukubwa, Huambo. Maelfu ya watu waliuawa katika vita hivyo.
Na Jonas Savimbi akakataa, akasema mimi ndio mshindi. Jonas Savimbi alikuwa Raila Odinga wa Angola, kukiwa na tofauti kidogo sana kati yao kwamba Raila Odinga huwa haendi kwenye misitu kufanya vita, yeye huja akasema handshake, alafu anaingizwa serikalini. Savimbi yeye alikuwa anaingia katika msitu na mtutu wa bunduki, na kuanzia mwaka wa 92 Hadi mwaka wa 2002 ikawa ni vita tu, vita.
Hali ilizidi kumwia ngumu Savimbi wakati serikali ya Washington na chini ya Bill Clinton ilipotangaza kuunga mkono serikali ya Eduardo dos Santos. Umoja wa Mataifa ambao ulikuwa umeiwekea vikwazo UNITA ukaandaa juhudi za mapatano kati ya Savimbi na Santos na kumtaka Savimbi kukomesha vita. Kukafuata mwafaka wa Lusaka wa mwaka 1994 na Savimbi akasema kuwa anachukia vita. Rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela akiwa katika mstari wa mbele kusuluhisha vurugu mechi hiyo kati ya MPLA na UNITA.
He and President Santos have made a breakthrough in Lusaka. And one of the questions I am going to raise with the doctor is whether this remarkable advance in Lusaka is now going to be expressed in the structure of government in Angola. Because any agreement which is not going to be reflected in the actual structure of government cannot bring about peace.
We came here with open minds to listen, to express our views, anxieties, but most of all, we want to assure the President of South Africa that we could not come here to meet such a great son of Africa and tell lies.
Savimbi alirejea msituni tena kwa awamu nyingine ya vita baada ya mwafaka wa Lusaka, na hilo likakasirisha serikali ya Luanda ambayo sasa iliamrisha matumizi ya mitutu dhidi ya wafuasi wa Savimbi na kuwaua maelfu.
Sasa Savimbi amebaki peke yake na almasi zake na madini yake. Sasa kazi yake ni kuiba madini na kuuza na kununua silaha. Na ndipo twafikiri kwamba alihainiwa na baadhi ya wandani wake, na katika pambano fulani mwaka 2002 akachapwa risasi na akafariki. Na wiki chache baadaye UNITA ikasalimu amri, vita vikaisha.
Baada ya amiri jeshi wa UNITA Jonas Savimbi kuangamizwa mwaka 2002 huko Lukuse na kuzikwa katika maziara ya Luena, kundi lake aliloacha nyuma lilisaini mkataba wa kusitisha vita. Santos akaendelea kuongoza hadi alipoacha madaraka mwaka 2017 na hatamu kuchukuliwa na Lourenço Joao ambaye aliagiza Savimbi apewe mazishi ya heshima na mwili wake ukafukuliwa na kuzikwa katika kijiji cha Lopitanga baada ya chembechembe za urathi kuthibitisha kuwa alikuwa Savimbi. Ndiyo historia ya kigogo huyo wa Angola ambaye aliishi msituni miaka 27 akitaka kuongoza Angola, ila nafsi yake ikaonja mauti kabla ya kutimiza lengo hilo. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.